Mtazamaji, taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ni kuhusiana na dhuluma hizo kutoka kwa jeshi letu hapa nchini Kenya, ambako tunafungua taarifa hizo basi na picha za wanajeshi ambao tumeweza kuwanasa wakitoa adhabu kali kwa wakazi wa Garissa pale walipotumwa katika eneo hilo kwa minajili ya kudumisha amani kufuatia kuuawa kwa maafisa wa polisi.
Na bila shaka ni picha ambazo zinakirisha machoni mwa mtazamaji, hasa ikizingatiwa kuwa adhabu hiyo ilitolewa kwa njia ya kinyama pasi na huruma yoyote. Mohamed Ali na maelezo zaidi.
Hii ndiyo sura mpya ya wanajeshi wa Kenya almaarufu KDF. Jeshi la Kenya sasa limeanza kuiga tabia ya maafisa wa polisi. Ni picha zilizonaswa pale wanajeshi walipovamia mji wa Garissa kwa kisingizio cha kuwasaka magaidi. Wakenya wapenda amani walijipata taabani, huku wengi wao wakitamani ardhi ipasuke. Ilikuwa ni hali ya mshike mshike, na waliojikuta mikononi mwa maafisa wa kijeshi walijua tafsiri halisi ya kupewa adhabu ni nini. Waliadhibiwa kwa kutumia mateke, mitutu ya bunduki na hata adhabu ambayo hawajapewa maishani mwao. Watu hawa watatu walijipata kupokea kichapo cha mbwa pasi na huruma. Hadi tulipokuwa hewani, hatima ya Wakenya hao watatu haijulikani kama wako hai ama waliuawa. Mohamed Ali, KTN Leo.
Naam, Waziri Mkuu Raila Odinga ametoa wito kwa Wakenya waliofikisha umri wa kupiga kura kujiandikisha kama njia mojawapo ya kutekeleza haki yao ya kumradhi, haki yao ya kuwachagua viongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Raila alisema kwamba hakuna haja ya watu kusubiri hadi dakika za mwisho ndipo waanze kusongamana kwenye vituo vya usajili wa kura, akiongeza kwamba muda uliowekwa na tume ya IEBC unawatosha wananchi kusajiliwa bila muda huo kuongezwa.
Wakenya wanasalia na siku 7 tu za kujisajili kama wapiga kura. Hata hivyo, maazimio ya Tume Huru ya Uratibu wa Mipaka na Uchaguzi IEBC ya kutaka kuwasajili Wakenya wapatao milioni 18 kufikia tarehe 18 mwezi wa Disemba unatiwa shauku, kwani idadi ya wanaojitokeza kwenye vituo vya usajili ni ndogo mno. Sasa wahusika wakuu ambao wanasiasa wanaotaka kupiga kura hizo, akiwemo Waziri Mkuu Raila Odinga, wanawarai Wakenya kujitokeza kwa wingi. Akizungumza na wanahabari ofisini kwake mapema leo, Waziri Mkuu Raila Odinga aliwakumbusha Wakenya kwamba kususia kupiga kura hakutakuwa suluhu kwa matatizo ya nchi hii.
Kususia kushiriki kwenye uchaguzi sio suluhisho. Suluhisho ni wewe mwenyewe kutumia haki yako ya kidemokrasia kuleta mabadiliko ambaye italetea wewe faida zaidi. I, Raila Amolo Odinga, have registered as a voter. I am ready to vote. President Mwai Kibaki has registered as a voter. He is ready to vote. I know that Vice President Kalonzo Musyoka has registered. He is ready to vote. Honorable Uhuru Kenyatta has registered and is ready to vote.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Isaac Hassan kwa upande wake amekanusha madai kwamba tume hiyo inafikiria kushusha idadi ya wapiga kura kutokana na hali ilivyo kwa sasa kwenye vituo vya usajili.
I think I was misquoted when I said that we are getting concerned that at the rate at which we are going, we may not be able to achieve our target, and that we may end up just getting 12 million. And I see in the following day in the paper, it says IEBC has now revised their targets.
Hassan ameongeza kwamba hakuna uwezekano wa kuongezwa kwa muda huu wa usajili endapo Wakenya hawatajitokeza kwa wingi kama inavyokusudiwa.
Even if we get 10 million, even if we get 12 million, we'll still have to go ahead and do our elections.
Katika majengo ya bunge hivi leo, wabunge wa mrengo wa muungano wa Jubilee wamemtaka Rais Mwai Kibaki kutenga siku moja ya watu kujisajili na hata kuitaka tume ya IEBC kuongeza siku za zoezi hilo.
Lazima mupatie Wakenya siku 7 ingine ama siku 14 ya kuongezea, ili Wakenya wengine mahali wanakatia kura ni mbali kuliko mahali wanafanyia kazi.
We are telling our supporters in our main bases, especially, as I said, areas where the voter turnout is normally very high, not to let Kenyans down, not to let these countries down. Because at the end of the day, you're not voting is a vote for a leader who you did not want.
Choose to register where you are. But if you have to go and register in rural areas, then go during the weekends.
If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya.
Mpiga kura ukijisajili au ukose kujisajili, bado uchaguzi utafanyika mwakani. Hivyo basi uamuzi ni wako wewe kama Mkenya mzalendo. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na basi mtazamaji, je, unajua kuwa maeneo kama ya Lamu na hata kule Kiambu ndio yaliyorekodi idadi kubwa zaidi ya watu waliojiandikisha kama wapiga kura katika uchaguzi mkuu ujao? Licha ya kuwa ni msimu wa kuvuna kahawa katika kaunti ya Kiambu, wenyeji wa eneo hili wamekuwa wakitenga japo saa moja kwa siku na kushiriki katika shughuli hii ya kuwasajili wapiga kura. Mwanahabari Saida Swaleh amezuru eneo hili na kutaka kubaini sababu iliyowapelekea wakazi katika maeneo haya kuweza kujisajili kwa wingi.
Hii ni kaunti ya Kiambu. Ni kaunti iliyonawiri kutokana na kuwepo kwa mashamba yake makubwa ya chai na kahawa. Lakini licha ya kunawiri huku, ni kaunti iliyosifika baada ya kusajili wapiga kura wengi. Hii ni kulingana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC. Lakini siri ya eneo hili ni ipi? Katikati ya mashamba haya ya chai na kahawa, wengi wamejitokeza kutafuta riziki, haswa katika msimu huu wa kuvuna kahawa ambapo shughuli hiyo imenoga. Amini usiamini, ni watu waliotenga wasaa wao kujiandikisha fauka ya uchovu wa vibarua hivi.
Tuseme raundi hii watu wa Kiambu wamekuwa wakitokeza kwa wingi kwa ajili wanataka mabadiliko.
Hata nikikutaka wewe nikiwa sina kura, siwezi kuchagua wewe. Nitakuwa nikisema nataka Wairimu ama nataka fulani, lakini huna kura, humsaidii chochote.
Vituo vya kujisajili vikiwa vimejawa na utulivu, pengine kutokana na asilimia 69 ya watu wamejisajili kama wapiga kura, mizigo ya kukimbizana na wapiga kura ikiwaondokea, na hivi basi kwa waliosalia wakionyesha nia ya kujipatia kura yao.
Hata ingawa mimi sijachukua, nitaenda kuchukua mimi, ni wakati wangu haujafika. Akipata nafasi achukue kabla hiyo tarehe haijakamilika. Asitegemee mwingine.
Kulingana na wakazi hawa, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ya IEBC imechukua jukumu la kupeleka vifaa vya kujisajili katikati ya mashamba haya ya kahawa ili wakazi hawa wasipitwe na shughuli hiyo ya kujiandikisha, wengi wakiwa na imani na shughuli ya mwaka huu ikilinganishwa na ile ya mwaka 2007.
Ni kama saa hii iko na ile kompyuta. Sasa unaona kama ni mambo ya kuchukua vidole, unaekelea hivyo, we tayari unapigwa picha, ukienda kuvote hiyo picha yako itaonekana. Kwa hivyo tunaona kama wakati huu hakutakuwa na mambo ya kusema kuko na kura zimeibiwa.
Iko tofauti kwa sababu unajua siku hiyo tulikuwa tunaenda tu na kitambulisho ama ile kadi ya kura, unapeana tu hapo, naangaliwa jina, ukiangaliwa jina alafu unajaziwa, natoka unaenda.
Siku zikiwa zimebaki 7 tu, maeneo kama Turkana, Garissa, Wajir na Mandera yangali yanapokea watu kwa idadi ndogo, wengine wakilaumu upungufu wa vifaa vya kujisajili na hata mwendo mrefu wanaolazimika kwenda ili kujisajili kama mpiga kura. Saida Swaleh, KTN, katika kaunti ya Kiambu.
Na mtazamaji, kwenye masuala ya siasa, kiongozi wa chama cha NARC Bi Charity Ngilu amefungiwa nje ya ule muungano wa Jubilee unaongozwa na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto. Ngilu alitangaza hapo jana kwamba atawania tiketi ya urais kupitia mrengo wa Jubilee. Hata hivyo, vyama hivyo hii leo vilisema kuwa wanaowania tiketi hiyo ni Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi pekee. Hii itakuwa mara ya pili kwa Ngilu kuhama mrengo wa kisiasa kwa tetesi ya kutopewa nafasi ya kuwania tiketi ya urais baada ya kuhama mrengo wa CORD wiki iliyopita.
Ni jana tu ambapo Ngilu aliuhama mrengo wa CORD na kutangaza kuelekea mrengo wa Jubilee. Lakini sasa hewa imebadilika kwa semi za wenyekiti wa vyama vya UDF, URP na TNA kuashiria kwamba hakuna mazungumzo maalum yaliyofanywa kumhusisha Ngilu katika kuwania tiketi ya urais ya mrengo huo au mkataba wa uchaguzi mkuu.
Even outside the pre-election agreements, there is allowed post-election agreements. But to be factual, we will talk about any other entrance when they have actually come to the table. Until they come to the table, it remains speculation.
Ngilu leo alikuwa akiendelea na mikutano huko Makueni na semi zake bado zikiashiria kwamba bado yupo katika dau hilo la Jubilee. Tayari mkataba wa Jubilee ushawasilishwa kwa msajili wa vyama kuambatana na matakwa ya sheria ya vyama na uchaguzi mkuu ya makataa tarehe 4 Disemba.
The flag bearer will have to come either from the TNA side of our coalition or the UDF. That position remains the same.
Je, Charity Ngilu atafuata barabara ipi sasa? Au siasa imekuwa njia panda kwa mwanasiasa huyu mwenye tajriba ya miaka 20 katika ulingo huu? Isabella Kituri, KTN Leo.
Na basi tutaendelea kufuatilizia kwa karibu ni njia ipi basi Bi Charity Ngilu ataweza kuelekea katika taarifa zetu ambazo bila shaka tumezipa kipaumbele masuala ya kisiasa mwaka huu wa uchaguzi. Tuelekee katika masuala ya polisi ambapo kucheleweshwa kwa uteuzi wa Inspekta Jenerali wa polisi na manaibu wake kunaonekana na wengi kama njama ya watu fulani serikalini kutaka kuafikisha malengo yao ya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kuna hofu ya kuwepo kwa masuala ya ukabila katika uteuzi huo. Kando na hayo, baadhi ya Wakenya wanaonekana kutoridhika na majina ya wakuu fulani wa polisi walioshindwa kuwajibikia katika vitengo vyao walipokuwa uongozini. Mohamed Ali anatuarifu zaidi.
Siasa za wanasiasa na ukabila huenda sasa zikasitisha uchaguzi wa Inspekta Jenerali mkuu wa polisi pamoja na wadogo wake kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Kuna hali ya ati-ati miongoni mwa wanasiasa wanaoonekana kutaka kusitisha uteuzi wa wakuu wa polisi kwa lengo la kujinufaisha kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Duru zinatuarifu kuwa kurejeshwa kwa jina la Ndegwa Muhoro katika uteuzi wa mkurugenzi wa CID kunaashiria kuwepo kwa njama fulani. Katika kipindi chake, Ndegwa Muhoro alishindwa kutatua mauaji ya aliyekuwa kamanda wa polisi katika chuo cha Kiganjo, Bernard Kimeli Kimei, wizi wa tani 2.5 ya dhahabu zilizotoweka nchini, mauaji ya wahubiri wawili wa dini ya Kiislamu Aboud Rogo na Samir Khan, miongoni mwa visa vingine vya kutatanisha. Awali Ndegwa Muhoro alikuwa akipigania nafasi ya naibu inspekta jenerali wa polisi. Wengine wanaopigania kiti hicho ni Gideon Kimilu na mkuu wa polisi wasio na mipaka Nairobi, Grace Kaol. Gideon Kimilu ambaye pia ameorodheshwa kama mgombezi wa mkurugenzi wa CID ametajwa kama kibaraka wa watu fulani na aliyeshindwa kuelezea kuhusu uchunguzi wa dawa haramu ya cocaine iliyohusisha ndugu wawili wa Kiarmenia Artur Margaryan na Artur Sargsyan na inaokisiwa kusababisha mauaji ya maafisa kadhaa wa polisi.
Pamoja na ile ya afisa mkuu wa GSU Erastus Kirui Chemorei. Kwa wakati huo, Gideon Kimilu alikuwa akiongoza operesheni hiyo. Anayepigiwa upatu na kupata asilimia kubwa ya kurithi nafasi yake Mathew Iteere ni aliyekuwa kamanda wa operesheni David Kimaiyo, ambaye wadadisi wa masuala ya kiusalama wanasema kuwa huenda akachujwa katika misingi ya kikabila. Hii ni wiki ya tatu tangu majina yawasilishwe na kuna hofu kuwa iwapo uteuzi wa Inspekta Jenerali wa polisi utazidi kusitishwa, basi huenda Wakenya wakajipata kubanwa na idara ya polisi iliyoonekana na kutajwa katika ripoti ya Jaji Philip Waki na Philip Ramsey kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi kama idara iliyokuwa ikiongozwa katika misingi ya kikabila na iliyokuwa ikilinda maslahi ya wanasiasa. Licha ya mwenyekiti wa mamlaka huru inayosimamia uteuzi wa wakuu wa polisi nchini Macharia Njeru kuandikia barua Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga na kuwataka wao kufahamu kuwa wameenda kinyume na sheria kwa kusitisha uteuzi huo, wote wawili wamesalia kimya. Mohamed Ali, KTN Leo.
Kanuni ya usawa wa jinsia itaanza kutekelezwa tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2015. Huo ndio uamuzi wa majaji wanne wa mahakama ya juu ambao wameelezea kwamba hakuna sheria ambayo imenakili jinsi sheria hiyo inapaswa kutekelezwa katika uchaguzi mkuu ujao.
Na Jaji Mkuu Willy Mutunga hata hivyo alitofautiana na uamuzi huo akisema bunge halipaswi kuzembea katika kutekeleza wajibu wake na kwamba haielewi ni kwa nini utekelezaji wa sheria hiyo unaahirishwa. Mwanahabari Zubeida Koome amerejea kutoka mahakamani na anatueleza mengi zaidi.
Katika kutoa uamuzi huo, majaji wanne kati ya watano wakasema itakuwa vigumu kwa kipengee 81 sehemu ya B cha katiba kuhusu uwakilishi sawa wa jinsia kutekelezwa kwa sasa, wakieleza kuwa hakuna sheria ambayo imenakili jinsi hilo litatimizwa hasa katika bunge la taifa na bunge la Senate.
If the measures contemplated to ensure its crystallization into an enforceable right are not taken before the elections of the 4th of March 2013, then it is our opinion Article 81B will not be applicable to the said elections.
Lakini jaji mkuu akatoa uamuzi tofauti akisema haoni sababu yani kwa nini hilo haliwezi kutimizwa sasa.
That the answer to the Attorney General's first question is that the two-thirds gender principle be implemented during the general election scheduled for March 4th, 2013.
Ni uamuzi ambao umepokelewa kuwa ushindi kwa mwanasheria mkuu kupitia ombi lake kwa mahakama ya juu kuhusu swala hili. Mwanasheria mkuu kwanza alitaka utafsiri wa kipengee hiki na kuiomba mahakama kuamuru kuwa sheria hii itekelezwe katika kipindi cha miaka 5. Akaeleza kuwa tofauti na ufafanuzi uliotolewa chini ya kipengee 177 kuhusu uteuzi chini ya bunge la kaunti, ni vigumu kutimizwa chini ya bunge la Senate na bunge la taifa. Katika uamuzi wao, majaji hawa wakaamuru hili litaweza tu kutimizwa kabla ya Agosti 27 mwaka 2015.
Legislative measures for giving effect to the one-third to two-thirds gender principle under Article 81B of the Constitution and in relation to the National Assembly and the Senate should be taken by the 27th of August 2015.
Kwa sasa kulingana na yale mahakama imeamua, haitakuwa ni lazima hicho kipengee kitumike katika ule uchaguzi ambao utakuwa mwezi wa 3.
And therefore we're going to move forward. We're going to ensure that women are able to enjoy those rights that have been clearly in black and white spelled out in the Constitution.
Kuhusu ombi la pili la mwanasheria mkuu, ombi lake limetimia baada ya kuamuliwa kuwa kesi itakayowasilishwa mahakamani kuhusu uchaguzi wa urais itabidi iamuliwe kwanza kabla ya duru ya pili ya uchaguzi.
Kutoridhishwa kwa baadhi na uamuzi uliotolewa na majaji wa mahakama ya juu kuna wacha na mawili ya kuzingatia. Kwanza, kuiomba mahakama hii kuangalia upya uamuzi huo, au pili, kushawishi bunge kupitisha sheria inayohitajika kuhakikisha kwamba sheria kuhusu uwakilishi sawa wa jinsia inatekelezwa katika uchaguzi mkuu ujao. Swala ibuka hapa ni je, hilo litatimia ikizingatiwa kwamba bunge limesalia na siku 9 tu kabla ya kwenda mapumzikoni? Zubeida Koome, KTN, Nairobi.
Kenya ni taifa ambalo linajivunia hatua kubwa iliyopigwa katika kujiendeleza kwa amani bila uwepo utawala wa mabeberu. Kutoka kuimarika kwa miundo misingi, kilimo na hata mawasiliano katika karne ya leo, haya yakiwa ni baadhi tu ya mambo yaliyoletwa kutokana na ukombozi wa wanaharakati mbalimbali, wakiwemo mashujaa wa Mau Mau ambao walihakikishia Kenya inajitegemea miaka 49 iliyopita kwa kuwa jamhuri. Kumbukumbu zetu zilitufikisha kaunti ya Nakuru katika eneo la Molo, ikiwa ni sehemu ambayo ina mandhari ya aina yake yanayovutia, ambako tuliweza kukutana na kundi hili la waliokuwa wanaharakati wa Mau Mau. Mzee John Mwangi ambaye ni mwenyekiti wao aliwahi kuwa mpiganaji aliyejivunia harakati za Mau Mau katika kuileta Kenya ya leo.
Tulikuwa tunapigania uhuru na mashamba. Maana yake hii mashamba yote ilikuwa na wazungu. Hata ile iko laini ya Nairobi, kutoka Nairobi kwenda Nyeri ilikuwa na wazungu yote. Eh? Sasa nyinyi ni watumwa tu kuja kuandikwa kazi.
Ni uhuru tunaojivunia kwa sasa kama Wakenya, lakini amani hii haikuja hivi hivi bila ncha ya upanga. Alice Wang'uru ambaye marehemu babake alifariki miaka 3 iliyopita na alikuwa mstari wa mbele katika vita hivyo, alituhadithia furaha ya mzazi wake ingawa alikuwa na kilio.
Pia alikuwa akijivunia, isipokuwa tu alikuwa na kilio kwamba hajapata chochote. Hata ingawa alipigania hajapata chochote.
Na yaliyosalia ni kumbukumbu za wanaharakati hawa wanaoendelea kuishi kwa tabu miaka 49 baadaye. Majumbani mwao ufukara unawaandama wao na kizazi chao, wasijue wa kumsaidia baada ya harakati zao.
Hakuna kitu hata moja sisi imekushapata baada ya uhuru. Ni vile utaweza kuona munaenda kiwanja mpira, lakini munaingisha gol, lakini ile kitu mtapewa hapana yenu.
Shule yenyewe amenipeleka, lakini kwa tabu nyingi sana. Acha nikwambie, babangu alikuwa akiuza tumbako ndio tuweze kusoma.
Marehemu babake ni mmoja tu kati ya wanaharakati ambao wanaililia serikali kwa kuwatelekeza kuanzia utawala wa mabeberu hadi wa sasa, licha ya manufaa walioiletea taifa la leo. Hujuma wanazodai zilianza tangu utawala wa kwanza.
Hakuna serikali yenye imewashughulikia watu wa Mau Mau, bado hawajashughulikiwa, kwa sababu tuseme kama wangekuwa wameshughulikiwa, hawa wazee hawangekuwa wamekaa vile wako kabisa, kwa umaskini kabisa.
Wakati ya Kenyatta, kama Kenyatta alipata uhuru, alikuja akakaliwa na wale walikuwa wanaandikwa na wazungu, wanaitwa home guard. Ndio walikuwa na nguvu na kila kitu, hata kama ni mashamba, hata kama ni maduka ya Wahindi, wale watu walipigiwa transfer ni hawa ni wale watu walikuwa askari ya wazungu.
Huku jamii na wanaharakati wa uhuru wa Mau Mau wakiendelea kuteseka, imani iliyosalia ni kwa kesi walioiwasilisha huko Uingereza kwamba itawafufulia matumaini ya maisha kwa kulipwa fidia na hivi basi kufungua sura mpya katika maisha yao. Kuna mengi ya kujivunia kote nchini, lakini kando na hayo kuna wale ambao walishiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba Kenya linakuwa taifa huru. Kwa mfano, wanaharakati hawa wa Mau Mau ambao kwa sasa wameishia kuishi katika lindi la umaskini. Baadhi yao wito waliotoa kwa serikali ni kuhakikisha kwamba wanaharakati ambao walishiriki kikamilifu waangaliwe zaidi pamoja na familia zao ili kuhakikisha kwamba maisha yao yanasonga vyema kabisa katika kizazi kijacho ili wapate kujivunia harakati hizo. Ali Manzu, KTN Leo, Molo.
Afrika ya wachezaji wanaosakata kandanda kwenye ligi za humu nchini. Awamu ya leo ilikosa kuhudhuriwa na wachezaji wote kama ilivyotarajiwa, huku duru ikielezea KTN kuwa kocha Michel hakuhudhuria kwa vile hajalipwa mshahara wake wa mwezi huu. Hata hivyo, chama cha kandanda humu nchini kimedinda kuzungumzia suala hili, huku kocha Nandwa naye akifichua kuwa hajui alipo kocha mkuu Henri Michel.
For training. So if there is anything about that, I think I will be told by our office.
I think Michel is going to come, and I'm here as assistant coach, and he's going to come. Even the federation knows about everything, but I know at the moment they are speaking with him, and he's going to be join up with the team later.
Na timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande haikuandikisha matokeo ya kuridhisha walipokuwa nchini Afrika ya Kusini ikilinganishwa na raundi ya kwanza kule Australia na Afrika Kusini, lakini wameapa kutumia mkondo huo wa Afrika Kusini kama funzo kwa mkondo ujao kule New Zealand mwezi wa Februari hapo mwakani.